Ebana, mambo vipi tena mtazamaji wetu, mimi naitwa Alex Ali 26 namba kitengo ndo baba. Ebana, leo tuko kivingine sana kama mnavyoona mwanetu Alaska. Unajua ni mmoja kati ya madensa ambao wanajulikana sana hapa kwetu. Ni mshikaji ambaye anavijua kiasi chake. Bao ni aje?
Kama kaa ndugu yangu.
Misha vipi?
Shwari kabisa.
Harakati.
Mwenyezi Mungu ana bless mdogo mdogo kabisa.
Unajua maana leo ndo mara ya kwanza nimekuona live bila chenga. Wewe unasemaje?
Kweli? Uhakika kabisa. Basi neema imekushikia.
Unajua mara ya mwisho nakuona TikTok.
Kweli? Basi sasa ndio tupo live. Yeah.
Bana leo Alaska, labda unaweza kutuambia kitu gani bana? Kuna watu kwanza wakutazama pale, unaweza kutuambia maana fulani hivi ya jina lako la mapiano linaendaje?
Oh, jina langu la mapiano limekuja kwa mkumbo au tuseme limekuja kwa upepo. Kipindi biti za mapiano zilianza, nikasema kwamba watu walinipokea sana kwenye mapiano kuliko nilivyokuwa yani. Yaani watu waliona kwamba mapiano ndo napita nazo vizuri kuliko zingine dance tofauti.
Kwa hiyo kuna namna au uliona hii ndio staili nzuri kuliko hizi ngoma zingine?
Ah, unajua wewe ukiwa unaenda na wakati ndio kidogo utakuwa unapata hatua. Tusitaje kusimama sehemu moja. Nilicheza sana Bongo Flava, nikapiga sana nini sheka nini yani ngoma nyingi sana nilifanya. Lakini ilikuja mapiano, nikajaribisha, nikaona nimenikubali, nikasema tupite humo humo na watu wakanizoea, wakanipenda kupitia mapiano hivyo hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa, ulipata fursa ya kuwa dancer. Pengine dancer gani ambaye ilikufanyia wewe afande piano ukaona bana, ngoja na mimi nishawishike na hichi kitu?
Oh, mimi hapo kwamba wafande kweli nilianza kuona ilikuwa tu ni piano. Piano sasa maana gani? Sasa labda naweza nikatengeneza kitu cha uhalisia, watu wakanizoea, unajua. Sasa hivi kujitafutia content ambayo labda mtu mwingine akikuona anasema kwamba ah, huyu mtu kweli amemani.
Anamaanisha.
Anasema sasa nilikuwa nawacheki watu kutoka wapi kule nani Tanzania, ni Dar es Salaam wenye piano. Yupo dancer fulani kutoka Nigeria hivi anafanya fanya naye kama mimi kwenye guji zake za fanda fande. Nikasema bana itakuwa mbaya kama huyu jamaa nitajaribu kupita kama anavyopita yeye. Ndio nikaenda nikatengeneza sale langu lile nini, nikatengeneza mazingira. Nikasema hapa naweza nikapita nalo watu watanizoea tu mdogo mdogo. Yeah.
Hivi tulianzia wapi kwa kudensi?
Oh, kwa kudensi sasa hivi tuna muda sana toka 2016. Yeah.
Kuna kundi pengine ulianza nayo au ndo vile tu ulianza kujipangia kama hivi watu watatu?
Oh, nilianza kwanza kujifanyia mwenyewe afu nikaingia kwenye kundi, kundi kaniacha nikabaki mwenyewe. Yeah.
Ilikuwa ni kundi gani?
Oh, kundi nilioingia tulikuwa tuna sasa hivi nimeshasahau mpaka jina mwanangu. Yaani natoka muda sasa hivi. Yani tulikuwa na kundi yetu FC Dance, Alaska Fall Simba hivyo yani.
Kipindi fulani hivi cha nyuma kulikuwa kuna madansa wengi, iPhone madansa wengi sana wa kutosha. Akiwemo Bakaila, kulikuwa kuna Shazi, kulikuwa kuna wengine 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 kibao. Pengine kuna timu hapa ambayo tulianza nayo. Wewe mara nyingi ulikuwa unafanya ukikaa na nani kwenye stage unaona ah, maana natamani na mimi nikimbizane kama mshikaji.
Oh, so natamani. Yaani ilifikia hatua sisi tukikaa bana, mimi nimekaa, Kaila amekaa, watu wanachanganyikiwa. Sema ah, hapa kweli kuna shughuli eh.
Kuna shughuli.
Mpaka mwenyewe sema kama hapa kweli. Unajua hapa, unajua unapocheza na mtu ambaye anaweza kutengeneza mazingira kabla yako wewe, unajikuta kwamba una changamoto nyingi. Au sio bana? Unakuta ule anaingia, yani ameshazoea kwamba huyu mtu anamjua, huyu mtu anajua. Anajua. Sasa kuwashawishi wale watu ambao wanaamini kwamba ule mtu anajua, wakuelewe kama wewe unajua, inakuwa ni kazi kubwa. Lakini shukuru Mwenyezi Mungu nikafanya, nikaonekana tuna bora. Mpaka sasa hivi tunasema kwamba yaani tunajipiga hapa ni mitano tena kabisa.
Mitano tena. Kuna namna, kuna washikaji pengine uliokutana nao ukasema ah, Alaska bana, mimi ndo shabiki wako namba moja. Ilikuwa ni muda gani? Afu walikuona kwenye show hipi ambayo wakaanza kusupport kwenye kudance?
Ah, kwa hapo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu maana kila kukicha anajitokeza shabiki sugu. Oh brother, mimi nakukubali. Yaani mimi imagine mpaka mashabiki zangu waga ananipa hela. Mashabiki zangu mimi ananipa hela kabisa, sikongopei. Natokea mtu anakupigia simu, kaka, wapi kaka, mimi leo nataka nani kutoa maziwa.
Okay.
Oh, brother, nataka nishe dharau nini? Lakini ule ni upendo, sio dharau yeye. Aichukua teni wao twende tukatumie. Fresh ile wala shabiki. Tunaishi nao vizuri hivyo yani.
Okay. Sawa, kwa hiyo kuna namna baada ya wewe kuvaa sare, wachukua washikaji ndio bana tuanze sasa kazi. Pengine kuna washikaji walisema mwanangu, hii idea uliitoa wapi? Afu ukaona uchukue mtu tatu usiongezi wanne, aidha tuje kukuona kuna watu wanne, inakuwa tu watatu, mpungue sana wawili, inakuwa inatokana ni kwa nini hasa?
Oh, ni kutoka kwanza na bidii za mtu anaifanya kitu chake. Au sio bana? Kwa hiyo wapo madansa, mimi na madansa wengi, sio watatu au wanne au watano hapana. Yaani kwenye challenge zangu mshakuona tunakuwa tupo full, tunakuwa tunafika mpaka 6. Lakini ni ule upambanaji kwamba kuna wale ambao wana bidii, wengine labda wanaofanya kwa uchovu mara waje wasije, unaona ipo hivyo. Lakini ukiona ule ambao mimi nabaki naye sana ndo ambaye ana lengo na kitu, ndo anapenda kitu sana.
Sawa, kazi yetu ya dansa bana ili kufikisha mpaka wapi? Kudansa kwako sasa hivi unaweza ukatoka mpaka nchi gani?
Nisiongope. Sasa hivi mimi sijui kama kuna nchi ambayo mimi siwezi nikaenda nikapokelewa vizuri. Ili naliongea kabisa mbele kabisa macho ya Mwenyezi Mungu, ninavyoamini, ninavyojikubali. Hata nikienda wapi wapi Nigeria, mimi napokelewa vizuri na wanangu. Kwa kule nikienda wapi Ghana, yani mimi natazamwa duniani kaka. Natazamwa duniani. Kifupi tu ni vile kwamba kukosa support, maana madansa mara nyingi sana hatuna macho kama aliyoko nayo wenyewe. Sasa lakini
Kama unataka kuniambia madansa na nyinyi mna mafanikio kama waimbaji.
oh, mafanikio yapo lakini hatuna support kama waimbaji, kama wanaopata waimbaji.
Kivipi?
Mafanikio yapo. Mimi kwanza ukiangalia kabisa kwa sema kwamba kwa mazingira ya kutokuwa na support ya kifedha, lakini kwa mafanikio kabisa kwa hatua. Mimi hapa hata wasanii wana hatua kama mimi niko nayo. Hawana na watu hawahi kupata. Kama yupo aniambie, mtu ambaye ashai kudondoshwa comment na Diamond Platnumz. Kama yupo mtaniambia.
Alikuandikiaje?
Aliwahi kuandika emoji fire fire, akafaka afande, akaweka salute, akaweka na vilama vya nyota nyota hivi. Akasema kwamba blaza ameelewa huyu. Afu wengine uniulize washapatikana wapi ambao washadondoshwa comment, ambao wanawekezwa hela nyingi na wanaenda ama huko anaenda kuharibu hela.
Lakini ushawahi kuwekezwa.
Mimi kuwekezwa hela sijawahi kuwekezwa hela. Sijawahi kuwekezwa hela. Mtu awashaniuliza, "Wewe una shilingi ngapi nikupeleke mjini?" Oa, nikasema hizi ndo nafasi sasa. Ah, sisi ukitupa nafasi sisi hatuchezea. Nikamwambia kaka, mimi na chochote wewe nipe nauli tu. Kanigei nauli. Nilivyoenda mjini nisikudanganye, nilikuwa sina pa kufikia. My first time nilikuwa sina pa kufikia kabisa, nisikudanganye. Nikaenda mjini nikafikia kwa wana akanipokea. Kesho kesho kutwa Mungu sawa simani nikakutana na Ludiva. Ludiva akanielewa akaniweka kwenye hoteli. Oya kaka, achana na sisi madansa tuna nguvu kubwa.
Kuna ile issue bana, nilikuona mjini huko. Upo kwenye wana ambao wale waga ni madensa kule town. Hivi ile issue ulipataje kwanza?
Oh, mimi yani before yani kabla yani sijafikia pale. Kwa nawasiliana na madansa wengi, nipo hapa hapa. Nianza kupata content yani watu TikTok tu. Bado na follow sijui ilikuwa K1. TikTok K1 watu wakaanza kunichekea, mimi naona una kitu wewe. Nataka nikuunganishe, naomba WhatsApp yako. Nikachukua WhatsApp tu nikawapa. Hivyo hapa WhatsApp nikajikuta kwamba mimi sasa hivi na magrupu mengi ya madansa walioko huko. Nipo kwenye class ya Engineer Gu, nipo kwenye class ya Moziobo, niko kwenye class ya Rankida, Fizo Brown. Nikajikuta bwana nimeingia kwenye magrupu mengi. Nikajikuta ile jina langu tu Afande Piano. Madansa wengi wanaanza kuni DM kule. Afande mambo hivi hivi hivi. Nikajikuta sasa mimi bado nina namba nyingi mtandaoni, lakini kuna watu wanahitaji sana nifanye nao kazi. So, basi hizo nafasi.
Kulingana na connection ambazo unazipata nje ya connection ambazo unazipata na vile ambavyo watu wanavyokuchukulia kwenye mtandao wa TikTok, je, kuna mapato yoyote ambayo unapata kupitia mtandao wako wa TikTok ukiachana connection hizo ambazo unazipata nje?
Oh, connection zipo, nisiwadanganye. Kwa mafanikio kusema kwamba TikTok niingizia hela, TikTok niingizia hela. Kwa kazi yote naiposti kule ya msanii yote ile sasa hivi inanilipa hela. Nisiongopei kwa hilo, japokuwa sio hela nyingi lakini inakidhi mahitaji kidogo kidogo, ndio maana mpaka sasa matukio yaishi. Kwa sababu hela naipata kule ndio nakuja kuwekeza kwa madarasa wenzangu.
Kuna nyimbo nyingi ambazo unazifanyia challenge kule na wasanii ambao pengine wako ni wasanii ambao wana majina. Hivi kuna msanii yote mnaisha ku DM akasema mdogo wangu pita na challenge na hii ngoma yangu?
Wapo wasanii wengi sana, wapo wasanii wengi, sio mmoja au wawili.
Mpaka nje wa Nigeria.
Wakaka wewe ukaamini mpaka kisi, baby kiss me, baby kiss me, unamuelewa?
Okay.
Waliwahi kunicheki akanitumia mpaka challenge. Na msiamini mimi nawaga nashika screenshot unajua. Nikatuma afu mwenyewe alianza kwenye DM mwenyewe mwanangu. Ana milioni 5 ule Instagram. Kanicheki. Kwa Kiingereza pale nini nikasema ina noma hata kama sijui translate zipo. Nika translate nikaelewa. Akaniomba, aliniombaga challenge. Anambia kaka ina shida. Kwako tena. Oh, mpaka akaniomba WhatsApp number kwa babake. Nikampa WhatsApp number, alinichekiaga dola 200. Kanipa hela. Alafu challenge ambayo nilifanyaga ile ya abe unajua kwamba nazia ninavyokuaga. Nikafanya nikaua alivyoposti tu hiyo. Nikuja kuangalia kwenye Instagram yangu watu walioitazama. Nilikuwa na milioni 3, wakapanda mpaka milioni 7. Kwa mwezi mmoja tu nitazama. Wewe kaka, yaani kuna vitu vingine ukija kuongelea hivi unajikuta kwamba umeshafanikiwa na bado.
Hivi unaamini kwamba TikTok ndio imekufanya uende viral sana? Aidha mitandao ya kijamii.
Mitandao yangu ya kijamii ndio imefanya viral. Kwa hiyo nisingekuwa na mitandao ningekuwa nadharaulika kama wale waliokuwa wanadharaulika. Madansa walikuwepo wakubwa na majina kushinda wasanii, lakini walizaraulika kwa sababu walikuwa wana mitandao. Na mitandao yani si kwamba walikuwa mitandao lakini walikuwa hawajaipangilia. Lakini niliona hapo kwamba kuna ile namna fulani madansa wanadharaulika, kusema kwamba niwekeze kupitia mitandao.
Labda kuna fursa yoyote ambayo uliwahi kukosa sababu ya kushindwa kujua lugha ya Kiingereza?
Zipo nyingi ndugu yangu, nisikuongopei. Mpaka siku moja nilikuwa na shoot challenge, nilikuwa na kifaru. Mama Zu anajua hili. Nikapigiwa simu na msanii sijui Vanilla.
Tanzania. Anaongea Kiingereza mwana, mimi sijui Kiingereza. Maybe you know, unaelewa? Yaani akaniunganisha na nikutana na Nyoli Piano, fanya challenge, fanya kama kuna nini collaboration, nifanye pia na wanangu challenge karibia ngapi? Alikuwa mtu kilo 5. Kwa babake nilikuwa na kifaru. Nilikuwa unamkumbuka wapi Chance Kivuruge mwanangu napata nafasi vipi wala sielewi. Nilikuwa na kifaru, kifaru hujui kidogo hata mimi sijui kaka, tunafanyaje hapa? Tukahangaika mpaka sasa hivi bado tunapambana tu. Nilimwambia tuna chat mimi Kiingereza sikiele. Na zipo nyingi madarasa kutoka Rwanda, tushapambana nao Dar es Salaam. Kiingereza ni mtihani kaka.
Labda ni hatua ipi ambayo umeichukua kwa ajili ya kujua lugha hiyo ili usije ukakosa fursa nyingine kama hizo ambazo ulizokosa hapo awali?
Oh, watu ambao mimi naifikiria kwanza ni kupata teacher. Na teacher nampata hapa kwa mazingira hapa mpaka yani hela sana zitumike nyingi. Au sio bana? Na bado tunapangilia, unajua vitu vingine hutakiwi kurupuka au kwenda navyo haraka sana. Pia mdogo mdogo tu kusubiri wakati wa Mungu uongee fresh.
Hivi Afande Mapiano, mara nyingi ukipata pesa, pesa yako huwaga inaishia kwenye nini?
Oh, pesa yangu mimi mara nyingi sana nisiwadanganye, mimi pesa yangu inaisha kwa sio kwamba kutengeneza mazingira kundi yangu. Na ile nusu kidogo inaenda kwenye familia. Na madogo wengine ambao nafanya nao kazi na wagawe kidogo. Ila mara nyingi sana sijawahi kutunza hela.
Ina maana tuseme
Labda kuna mzungu yoyote ambaye ashawahi kuhitaji mzungu wa kike lakini?
Kunihitaji wako mbele. Mbona wapo wengi ndugu yangu Marekani mpaka sasa hivi mimi yani kuna ngoma nilifanya sana challenge ya mtu fulani wa Marekani, mzaliwa kabisa wa Marekani. Ni gospel fulani hivi. Yaani mshana nilivyoipost jana, sijapost TikTok, nilipost WhatsApp status. Haleluya, yani huo mzungu wanangu mimi kanipa hela nyingi. Mwana gospel afu anaimba. Yani maybe kwamba niseme kwamba nizidi tu kusherehekea kwa watu wa hizi. Kwa maana hata nikisema kwamba niseme kwamba Afande Piano huyu hapa ameishi. Oya, kuna matukio nimeacha. Sasa hivi hamna msanii mkoani kote Kigoma ambao shafikisha milioni promote. Yani kazi ni nyingi sana. Ndio maana mpaka sasa hivi hata mimi kuposti kazi unajikuta unaposti kazi kwa siku unakuta kazi 10 kwa sababu unaogopa zile lawama. Nikosa kuposti kazi yako utakuja unilaumu. Kazi ni nyingi sana.
Kuna za chini ya carpet kuwa akaunti yako ya Instagram ilikuwa imedukuliwa, kuna uhakika gani?
Oh, akaunti ya Instagram yangu bana. Kweli ilikuwa sijui wameripoti. Unajua vijana, sijui labda ni nani, labda walikuwa wana zile bifu za kibinafsi au ujimimi wakaamua kuripoti akaunti yangu afu sijai kuposti chochote kibaya. Sawa. Mimi kwa akaunti yangu naposti tu maudhui mazuri ambao labda yanafurahisha watu, hivyo tu. Lakini shangaa akaunti yangu ilitolewa ripoti, wakanitumia ujumbe kwamba sijui naposti vitu ambavyo havi ni jamii, sijui nanyanyasa watoto hizi. Sasa imekuwaje hivi, niko kwenye basi na toka Dar es Salaam.
hivi ulihisi watoto na kina nani ambao hawajui kucheza au watoto gani ulihisi?
Watoto wa kike hao. Niona da. Yani mimi nashangaa tu Instagram yangu sasa hivi nimepigwa kipengele baada ya miezi miwili ndio inafunguliwa.
Nafunguliwa. Kwa hiyo mara nyingi sana unapendaga, kuna namna naonaga clip zako unatoka nje ya Dar es Salaam, sijui mkoa wa Kigoma huko, vitu kana hizo Dodoma. Hivi inatokana na kazi yako au ndio vile unaenda tu ili mradi uonyeshe mazingira bana, niko huku, hii kazi yangu ndio imenifanya nikafika huku?
Kaka mimi sitokaje hapa nyumbani bila kazi. Ukiona nimetoka hapo juu kuna tukio. Na mimi sijai kwenda mjini afu nikatoka mjini tu kimya kimya hivi bila tukio. Nikidhani mnanionaga, mimi naenda kufanya tukio afu nakuja kutulia, tunakuwa tunashangilia yale matukio. Yaani tupo huko tunashangilia. Wewe unajua kuna ngoma yani hawezi mkaamini ngoma imegeuzwa tu. Bonge la dada imegeuzwa sasa hivi inaitwa bonge la kaka. Huwezi ukaamini.
Kwa sababu gani?
Isi. Sasa Muna ashapita nayo, Muna ashageuza tayari.
Sawa. Pengine tuzungumzie msanii wetu ambaye wa hapa kwetu kambini, pengine mshikaji wako gani ambaye unamuona kabisa sasa hivi akisema jitahidi, kuna namna naweza nikakaa naye hapa aidha nikamkimbiza kidogo kidogo akiwa nyuma yangu.
Msanii au dansa mwenzangu? Oh, mdogo wangu Milk yupo vizuri.
Miliki.
Mdogo wangu Milk yupo vizuri. Kwanza ni dansa ambao sasa hivi kwanza anapita kama, yani anapita kama napita mimi. Anajielewa. Ukiangalia
Ule ambaye unacheza naye. Sasa kwa nini si mwingine? Tuseme tunataka timu nyingine.
Mimi nakwambia kwanza huyu kwa sababu ule ndo ana namba kuliko madansa wengine. TikTok yake ni kubwa kuliko madansa wengine. Au si mimi naongelea, si ndio umesema ule ambao naona mimi nikitoka labda yeye anaweza aka hivyo yeye huyo huyo.
Aka play.
Nikisema niongelee wengine hapo kidogo ni uongo kweli. Kwa bidii labda. Kwa bidii kwa mtu kupambana tumweke Grass Dance. Kwa kupambana tumweke Grass Dance. Lakini kwa kujua na kusema kwamba tofauti na kundi yangu bado Kaila ana nafasi kubwa sana.
Okay.
Kaila ana nafasi kubwa lakini bado kitu kimoja anafeli kutokujielewa. Hajajielewa yeye ni nani. Bado hasa wale wanasema kontawa, wale ndio waeleweshaji.
Sasa kwa nini usimueleweshi wewe?
Wewe ukielewesha unajikuta kwamba alianza mbele yao. Yaani wewe hawezi kumwambia kitu sasa hivi.
Okay.
Umwambie kitu afu hana hela huyo.
Hebu tumshauri kwanza popote alipo.
Popote alipo ndugu yangu ule apambane. Mimi najitahidi kufanya chochote ili mradi wenyewe wazungumzike, lakini Hawaelewi. Hawaelewi. Nikizani tuliweka show kwa sababu ya matukio yaondoke, watu wa enjoy kuwaona. Nikizani watu wengi walimisi kumuona Kaila na clip yake niliposti imeondoka sasa hivi sijui ina 6,000 sijui. Unaona, alafu ni kitu kigumu sana kwa akaunti ambayo ilikuwa ipostiwi kuja kuposti na ikaondoka vitu kama na hiyo. Ilikuwa ni kitu cha kujipongeza sana, madansa na nguvu kubwa sana pale.
Hivi kuna namna pengine aliyekupaga formula ya kusema bana, sasa hivi hebu ngoja nitafute kisimsimu chochote ili mradi niwe naishi nichukue content mtandaoni. Hiyo idea uliitolea wapi? Kwani uliipataje?
Oh, kwanza mimi hapa kusimu nilikuwa ni kipengele, nilikuwa natumia kitochi, hata kitochi nilikuwa sijakuwa nacho. Yaani kipindi fulani maisha yalikuwa magumu sana. Maana sijaweza kumbuka kusema kwamba maisha yanatoka mbali kwa babake. Yaani mimi hapa yani ilitoka mpaka hatua mimi natafuta simu. Unajua mimi niamini sana kupitia simu. Nikatafuta simu nikamwambia wanangu michiliko tupi tutafute. Tunaenda kucheza pale unanipa 5,000, unaenda kucheza pale 10,000, natunza 30 nikapata simu. Hiyo simu ndio ilikuwa inaniletea madili, nikapata simu nyingine kubwa ni lakini jamani kumbuka Nyago alianza kuniambia, "Oh, ndugu wangu ukipata simu ku TikTok watu watakukimbia wewe." Nikasema, kama anaongea mbona kama kitu hichi.
Mbona kama kitu hiki?
Lakini tulipata masimu ilikuwa bado hajakuwa na quality. Ndio maana hata kipindi kile ilikuwa ni kidogo kidogo. Lakini tulivyofanikiwa kwenda kidogo huko nje, tukafaidi mambo mengi, watu wakatushika mkono baada ya kuona kazi inaondoka, tukapata masimu, makamera. Tulivyorudi upepo ukakuwa mkubwa baada ya kupata simu kubwa.
Yes, bana, tumekuzoea ukiwa umevalia nguo za kiafande afande, lakini kwenye sherehe ambayo iliyopita ambayo mlikuwa fanya challenge ya Bellamy nyimbo yake pamoja na Chino, tulikuwa umekuja tofauti na mvalio mwingine. Labda tutegemee mvalio ule ambao ulikuja nao ndo endelevu au
Oh, nikizani niliwaambia siku ile kwamba tunataka tutengeneze kitu cha utofauti. Nataka hamtaki kunikalili mimi. Yaani mimi ni dansa matukio. Mimi ni dansa matukio. Niliwaambia kwamba itafikia kwamba kila wiki tunatakiwa tunatengeneza tukio la madansa. Ili mradi hapa kusoko kunazungumzia kitu kingine. Wewe tofauti na hiyo show, isikuongopei, tofauti na hiyo show ukiingia mtandaoni wewe andika kwanza yani tukio lolote, waambie tukio ambalo linatazamwa, ambao watu wanalitazama sana tofauti na zile show. Ipo tukio gani?
Tukio zipo nyingi sana, lakini show yenu ilifanya vizuri sana.
Basi hapo ndo na tujatangaza muda sana sana. Unajua kuna kitu fulani ule ubunifu na kusema kwamba kujiamini kupitia kazi. Nilisema kwamba watu watakiwa kutukalili si madansa. Si madansa kweli kuna namna fulani tunafeli na sehemu nyingine tunatakiwa tukaze. Sasa bana. Kwa hiyo nilifanya vile kwa sababu watu wasinizoee kwenye wafande. Ndio maana nilianza kwanza na ile. Yawezekana tukapita na ile ile kwa sababu na yenyewe ni sare yetu. Au sio bana? Tukapita na ile lakini kwa nilitaka watu wajaribu kunizoea, ndio maana watu kunielewa nilivyoingia mwanzoni. Vipi mbona tutegemea tukuja na afande lakini tumeona amekuwa tofauti. Imekuwa vipi? Sasa mimi na maanangu, mimi najua wenyewe nitawafanyaje. Nikawajaza kwenye mkumbo, baadaye sasa ndio nikawaletea ile wanachokipenda wenyewe. Unaona msuko ulikuwaje?
Mzuko kwa mkali.
Hivi Alasta, labda tumalizie hili kwanza. Mara nyingi pengine tunaonaga bana, hata ukitoka mara nyingi uko peke yako. Hivi inakuwa ni kwa nini unapenda kuacha ndugu zako?
Oh, mimi sio mara nyingi nawaacha ndugu zangu. Nikizani kama trip moja au trip mbili ndio nimewaacha. Unajua kule napoenda mimi bana, mimi kule support kubwa sana sina kifedha. Nikizani mnanielewa. Alafu kule mimi naweza nikapata support ya mtu, kwa mfano nikakaa kwa Nyoli Piano. Sasa nikikaa kwenye Piano sitaki kukaa na wengine watu. Nyoli Piano amesaidia mimi kama mimi. Unaona? Hajawasaidia wao, amesaidia mimi. Yaani mimi naishi naye pale. Ananibless kwa sababu ile ni familia. Unaona bana? Naishi naye kwa mazingira madogo madogo ili kwa ikitokea kwa vitu vingine nini tu tunablessiana. Kwa mfano na connection kubwa, oh mwanangu tuingie fast fast hapo kuna deal, tunachomoka. Sasa nikienda na madogo inakuwa ni mtihani. Yaani ni kufuatana na uwezo wa kifedha of course yeah.
Nyimbo gani ambazo huwezi ukazipigia challenge?
Hamna ngoma yote ambayo mimi siwezi nikafanya challenge. Yaani zote mimi naishi nazo.
Kwaya vipi tunadondoka?
Kwa nadondoka mwanangu, afu sasa hivi kwa ndo nazielewa kisenge yani.
Kazi. Labda kuna wanaokutazama sasa hivi muda huu hapo, unaweza kuambia kitu gani?
Oh, mimi ni washauri tu ndugu zangu, msikose kunifuatilia kwenye peji zangu zote. Sasa hivi nimefungua page mpya, Instagram mpya. Kwa hiyo naomba mnifollow kwa ile. Kipindi ile Instagram yetu ambayo ina namba nyingi sijui 73,000 ikirudi tutaendelea na ile ile. Kwa hiyo naamini kwamba kupitia nyie tutafika mbali.
Au sio? Okay. Bwana, nilikuwa na Afande Mapiano, mmoja kati ya madensa ambao kidogo wako viral sana katika muziki wa hapa kwetu. Bwana, mimi niseme tu asante kwa wewe ambaye umesha subscribe channel yetu hii. Make sure tumesubscribe, umelike na kucomment na kushare kwa wengine ili wakaenjoy kama ulivyoenda kuenjoy. Shukrani sana kwenu.